Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
E bana, mambo yamekuwa sio mambo huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya mpenzi mpya wa Harmonize Feza Kessy kumchana Kajala, na anakuambia saizi yeye anaitwa Feza Konde, jina jipya.
Yeah. Feza Konde.
Kama Kajala wewe ulishindwa kujiita Kajala Konde, mimi huba limekuwa kali.
Yeah.
Kijana amenibamba Makonde hadi nimeamua kujiita Feza Konde.
Ehe.
Bana, bifu ni kali huko mtandaoni.
Bifu zito sana hili.
Yani Faiza amechachuka, wanasema amekuwa mchalo.
Ameingia mzito mzito yani.
Yani mzima mzima hadi kufikia ni penzi ndo kwanza linaanza, ameanza kumchamba ex wa bwana wake kwamba wewe tulia, kama ulishindwa kumzalia Harmonize, mimi nitamzalia, na saizi naitwa Feza Konde.
Ulishindwa kutumia nafasi.
Ulishindwa kutumia nafasi, tulia, wakati wako ulipita bibi. Faiza wanakwambia, yani mambo yamekuwa mambo.
Ameingia kwa kasi huyu mtoto.
Of course anatetea penzi lake.
Anatetea haki yake bwana.
Anatetea haki yake. Sasa kama ameona bwana wake anasema sema na ex wake, na Harmonize hawezi kubishana na Kajala, au sio?
Yeah.
Kidesturi mwanaume hutaki kubishana bishana na mwanamke. Unamwachia mpenzi wako, hebu pigana naye.
Apambane naye.
Pambana naye. Kwa hiyo Konde akiwa na mpenzi wake Faiza pale, wanazungumza zungumza, anamwambia hebu pambana na huyo mwanamke.
Pambana naye huyo.
Pambana naye, pambana na huyo bibie. Wewe yani nyie mnawezana.
Yeah.
Kwa hiyo naona kana yule mwanamke pia naye ni ana uswahili Swahili.
Yeah, na unajua bwana, mwanamke kama una uswahili Swahili huwezi kuzungumza haya yote ambayo yanaendelea kwenye Instagram. Sawa. Lakini yote hii imetokea baada ya mwanamama Kajala kuweka zile Insta story zake zile, unajua
Kwamba ndo muda wa kuzaa mtoto.
unajua Kajala unajua Kajala anaweka zile Insta story zake za mafumbo mafumbo sana.
Hakuna kumeza tena pitu.
Kama mnavyofahamu siku zote mtu kianza kuweka hata status za mafumbo mafumbo sio nini na nini, unamlenga mtu.
Unakuwa unamlenga mtu.
Kwa hiyo zile status za Kajala zinamlenga Harmonize.
Harmonize na wahusika wamezipata, wameamua kujibu sasa.
Na wahusika wamezipata sasa.
Wanajibu mapigo kwamba mambo yawe hadharani.
Hasa Feza Kessy. Feza Kessy anasema bwana, we kama uliondoka, ulinunuliwa ndinga, ukashindwa kutumia nafasi, ni vyema ukanyamaza. Kwanza wewe una mtoto sasa hivi anaitwa Paula, wewe ni mama.
Mpango wako.
Mama bleach yule na ile bleach yake ya kichwani ile. Sasa
Kama kwamba tulia bwana, wakati wako ulishaisha.
kaa mbali na bleach zako hizo. Ukimweka Feza Kessy hapo, ukimweka Kajala, pisi ipi kali ya kwenda mjini au ya kutulia na Harmonize?
Sasa hiyo pisi kali ipi anaijua Harmonize, sababu Harmonize yeye ndo anajua amempendea, alimpendea nini Kajala, ameona kipi kwa Feza Kessy, hilo atabaki nalo Harmonize. Mimi nataka tuzungumze hili jambo. Feza Kessy inaweza likamkuta jambo, likamkuta kubwa, kwa sababu ameanza kumdiss Kajala, hajajua Kajala alikimbia nini pale kwa Makonde. Inaweza likamkuta jambo.
Naweza ikamkuta jambo.
Unavyoona Faiza na Harmonize, hawa watu wanaweza kadumu hata miaka 5 hawa.
Unajua ukiangalia hii ngoma ya wote ya Harmonize pamoja na Feza Kessy, unaona kabisa the way Harmonize alivyojiachia mle ndani, alikuwa anamshikashika sana Feza Kessy.
Anabonyeza bonyeza.
Anabonyeza bonyeza. Na sasa hivi Harmonize amepewa jina jipya, mzee wa kubonyeza.
Mzee wa kubonyeza.
Hilo ndio jina jipya ambalo nimeona linasambaa Instagram kwamba mzee wa kubonyeza.
Okay.
Ukichanganya na kikohozi basi mambo mule mule kabisa.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa
Na watu wanasema kwamba jamaa anapenda mizigo.
Konde Boy.
Ukiangalia jinsi alivyokuwa Faiza, Faiza jinsi alivyokuwa, ni mtu fulani hivi ambaye ana nyama nyama hivi.
Feza Kessy.
Feza Kessy ana nyama nyama za kutosha. Pia ukimwangalia bibie Kajala ni ana nyama nyama.
Sema,
Afu Faiza pia na anashinda sana gym nini mazoezi kwa sana. Pia naye Kajala ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Harmonize huenda anapenda manyama nyama fulani hivi.
Baada ya Feza Kessy kumchana Kajala, nimeona mashabiki wa Konde Boy wamefurahia kweli kweli kwamba mwanamama anajitahidi kuonesha makucha yake.
Na kwamba anampambania mume wake. Na nimeona mashabiki wa Konde wanakuambia Kajala kuondoka ni noma rawa. Wanakuambia noma rawa Kajala sepa tu.
Huo ni msemo mpya huo.
Msemo mpya wanakuambia noma rawa sepa. Noma rawa Feza Kessy ameingia kwenye mjengo. Lakini mimi ninachokiona hapa ni kwamba Feza Kessy kitakuja kumpata kitu, kwa sababu pia nimeingia kwenye mitandao ya kijamii nimekuta hata mtangazaji wa Wasafi huyu hapa mwanadada Diva, Diva amemchana Feza Kessy kwamba litakukuta jambo, hata wenzako walianza hivi hivi, unajifanya una spidi sana, unajipa hadi jina kwa ajili ya kupata likes na comment.
Ipo siku litakuja kukukuta kama lililomkuta Kajala. Diva ameingilia kati kumuonya huyu Feza baada ya kujipa jina kwamba yeye ni Feza Konde. Amemuonya kwamba litakuja kukukuta jambo. Hata Kajala pia tulimuonya akusikia. Ona kilichomkuta, amenunuliwa range na ameachwa na fezea kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama mwanamke basi kaa katika position yako, usimsimange sana mwanamke mwenzio. Nimeona Diva design fulani amekuja kumtetea Kajala kwamba Feza asimdisi sana Kajala, asimchambe sana Kajala kwa sababu Harmonize tabia zake zinafahamika. Atatumiwa na yeye, akiona kwamba kiki imeisha atatupwa kama takataka tu kwenye dustbin. Unazungumziaje kauli ya Diva?
Diva bwana yule ni mwanamama mtu mzima na anajitambua na huenda amekaa katafakari
na alikuwa na urafiki na Harmonize, anamfahamu Harmonize.
Sawa, kwa hiyo Diva anafahamu kabisa mambo ambayo yanaendelea kwa sababu aliona Kajala aliondoka. Kwa hiyo Diva ameona amsanue Feza Kessy kwamba Feza, tafadhali hiyo kasi ambayo umeingia nayo ni vizuri ukaipooza kidogo, Punguza makali.
ukapunguza spidi. Ni design fulani kama ni spidi 300 360 kwenye kona, lazima unaweza ukapata ajali, ushiki hata breki. Feza umejiachia moja kwa moja. Feza Konde, mbona mapema sana? Penzi lenyewe ndo bichi, watu wameanza kuifahamu lina siku kama 4 5, tayari ushaanza kujibatiza jina. Alikuwepo Sala Mzungu, aliolewa kabisa, kapigwa chini. Kajala kaongwa range mbili, kapigwa chini. Harmonize bado damu inachemka ujue.
Na nimeona pale bwana mashabiki wa Konde Boy, mashabiki wa Harmonize, kijana huyu Makonde, wamemchana Diva kwamba Diva acha roho ya wivu, acha kielehele, fanya kazi huko.
acha kielele, Ulikuwa unamtaka Harmonize alikupiga chini nini? Au vipi wewe? Ama Harmonize alikupiga chini nini? Unataka wewe ndio uwe Feza. Unaona wivu. Mashabiki hawana dogo.
Roho inauma kwa Diva.
Huenda Diva naye anaona wivu eh.
Lakini nimeona mashabiki wanazidi kumchana Diva. Wasafi wanasema kwamba Diva komaa na kibarua chako huko huko. So unajua mashabiki wa Harmonize. Unajua bwana Harmonize na mashabiki wale ambao wamepinda vichwa.
Tunaita die hard fans.
Die hard fans yao.
Yaani msanii wako hata kikosea wewe unashabikia ni noma la wa.
Ngoma iwe haiendi wanasema inaenda.
Sasa Okay.
mashabiki wa Harmonize hao.
Sisi tuachie watazamaji mtazamo wao ni upi kuhusiana na kauli ya Feza Konde kumchana Kajala kwamba Kajala atulie, ashaachana na Harmonize basi aache chokochoko kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamo wao ni upi? Basi wa comment hapo
ili mambo yaweze kwenda sawa. Wengi wanafahamu kabisa mahusiano jinsi yalivyonoga sasa hivi kati ya Feza Kessy na Harmonize, na kama mnavyoona tayari kabisa Feza Kessy ameshajibatiza jina jipya kwamba sasa hivi yeye ni Feza Konde. Na wengi mnafahamu wakati mwanamama Kajala akiwa chini ya Harmonize kwenye mahusiano, hatujawahi kuona Kajala akijiita Kajala Konde.
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?